Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Watu wengi tumeweza kushuhudia hii habari ambayo inamhusisha msanii Diamond Platnumz pamoja na mwanamama Zari the Boss Lady, namna ambavyo Juma Lokole aliamua kuiweka wazi kupitia peji yake ya Instagram na kuonesha wazi muda wowote saa yoyote Zari the Boss Lady anarudi mjengoni, yani inamaanisha anarudiana na Diamond, lakini sio tu kurudiana, Diamond Platnumz ana mpango wa kumuoa mke wa pili. Zuchu ataendelea kubaki katika nafasi yake, lakini Zari the Boss Lady ataingia mjengoni na yeye ataolewa mke wa pili. Kila mmoja alikuwa analifikiria tofauti, wengine wakiwa wanadai Zari itakuwaje kuwaje akaolewa mke wa pili, na huko ukiangalia yeye ni mwanamke ambaye alikuwa wa kwanza kabla ya Zuchu hajawa na msanii Diamond Platnumz, lakini tayari imetokea, na ikitokea baadaye kweli Diamond akamuoa Zari itakuwa ni jambo la heri pia, kwa sababu Zari the Boss Lady ni mzazi mwenzake, wamejuana kwa kipindi kirefu na wamefanikiwa kupata watoto wawili Tiffah na Nillan, basi litakuwa ni jambo la baraka sana. Sasa baada ya hizi story kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, siku ya leo mwanamama Zari the Boss Lady ameamua kuzungumza kwa mara ya kwanza, lakini sio tu kuzungumza, ameamua kuanika message ambazo Diamond Platnumz alikuwa anamtumia na kuonesha wazi ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini pia historia kwamba yeye ndiye mtu ambaye amemshawishi Diamond Platnumz kwamba warudiane. Basi Zari amekanusha na kudai kwamba Diamond Platnumz yeye ndo mtu ambaye kila siku anamsumbua, kila siku anatamani warudiane, kila siku anamwambia Zari, natamani nikuoe kwa sababu wewe ndo mwanamke ambaye nakupenda, wewe ni mwanamke ambaye unapendwa na familia yangu, basi natamani kukuoa. Na nitakwenda kukuonesha hizo meseji ambazo zikionesha Diamond Platnumz akiwa anamtumia Zari the Boss Lady, akiwa anaonesha ni kwa namna gani ana mapenzi ya dhati kwa mwanamama Zari the Boss Lady, na Zari akaamua kuchukua zile message ambazo Diamond alikuwa anamtumia aka screenshot, alafu baadaye akaweza kuposti katika ukurasa wake wa Snapchat, na tumeweza kuzipata hizo message na nitakwenda kukusomea hapa kupitia media hii ya Bongo Choice katika hii habari. Endelea kunisikiliza, lakini pia kama ndo mara yako ya kwanza bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe ili mradi uendelee kutupata katika habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Sasa historia ya Zari unafikiri imekaaje kaaje? Ukiangalia hata Mama Dangote yeye binafsi aliweza kutoa kauli kwamba kuna uwezekano mkubwa Zari the Boss Lady akarudi mjengoni, kuna uwezekano mkubwa Zari the Boss Lady akaolewa na mtoto wake msanii Diamond Platnumz. Kwa Zuchu hichi kipindi tunaweza kusema huenda akawa anapitia kipindi kigumu, kwa sababu Zuchu ni mwanamke ambaye aliwahi kuzungumza katika moja ya interview yake kwamba anatamani sana kwa Diamond awe peke yake, hatamani awe na mpinzani, hatamani awe na mke mwenzie. Yeye ni mwanamke ambaye anatamani amiliki msanii Diamond Platnumz peke yake, lakini hili jambo ambalo linakuja kutokea mbeleni tunaweza kusema Zuchu anatakiwa ajipange, anatakiwa awe tayari kuwa na mke mwenzake, kwa sababu Diamond Platnumz akiamua anaweza kufanya leo kesho. Hivyo basi Zuchu anatakiwa kujiandaa kiakili, kimwili, ili mradi tu kumpokea mke mwenzake endapo hili jambo litatimia. Ngoja nikusomee hizi message ambazo zinaonesha wazi Diamond Platnumz alikuwa amemtumia Zari the Boss Lady, na Zari akaamua kushare hizi message na kuscreenshot akaposti katika ukurasa wake wa Snapchat kuonesha wazi kwamba sio yeye anamtaka Diamond bali Diamond ndiye anamtaka yeye, kitu ambacho Zari hakupendezwa nacho ni baada tu ya kuona anazungumziwa vibaya kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia baadhi ya mashabiki walienda katika peji ya Instagram ya mwanamama Zari na kuanza kucomment kwamba wewe kwa nini ukimuona Zuchu na Diamond wana furaha unakuja kuvuruga furaha yao, ni nini ambacho unakitaka kwa Diamond, tayari ulishamwacha. Yani ni kama vile mashabiki wa Zuchu wanamshambulia Zari the Boss Lady. Sasa Zari akaona hata hebu aweze kuliweka hili swala sawa, watu waweze kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea, na huku ukiangalia msanii Diamond yeye pekee ndiye ambaye anamlazimisha Zari arudiane naye leo kesho. Ngoja nikuoneshe Zari the Boss Lady ameweza ku screenshot message ambazo Diamond Platnumz ameweza kumtumia, na hii message ambayo unaiona hapo, hiyo ni message ambayo msanii Diamond Platnumz alimtumia Zari the Boss Lady, na ameandika kwa lugha ya Kiingereza na wamezungumza kwa lugha ya Kiingereza, lakini mimi nitakusomea kwa lugha ya Kiswahili ili mradi uweze kuelewa. Msanii Diamond Platnumz ameweza kuandika habari my love, alafu akasema vipi kuhusu ombi langu la kuishi pamoja kama familia? Akamwambia hakuna kitakachoharibika, tutafunga ndoa kama utataka.
Kikubwa nisiwe mbali na watoto wangu, please Mama T. Unaweza kuona ni kwa namna gani msanii Diamond Platnumz ameamua kujiweka wazi kwa Zari the Boss Lady. Ameamua kumwambia Zari anatamani sana akae karibu na watoto wake, lakini kikubwa zaidi awe karibu na mwanamama Zari the Boss Lady. Ni jambo gumu sana ambalo tunaweza kusema kwa Zari, kwa sababu Zari aliwahi kuongea katika moja ya interview yake na kudai kwamba yeye ni mwanamke ambaye tayari amekubaliana kuachana kabisa na msanii Diamond Platnumz na atamani kabisa kujihusisha katika mambo yake. Lakini pia kitu kingine, Zari akadai kwamba mipaka ambayo ameiweka kati yake na Diamond itaendelea kubaki hivyo hivyo, hawezi kabisa kurudiana naye kwa sababu jambo ambalo aliwahi kumfanyia hapo nyuma yeye kama Zari hawezi kusahau, na anadai kwamba Diamond Platnumz alimfanyia jambo kubwa sana ambalo hawezi kusahau mpaka leo hii na wala hawezi kufanya au kurudiana na msanii Diamond Platnumz. Tunaweza kusema Diamond kuna jambo gani ambalo analing'ang'ania kwa Zari? Ukimwangalia Zuchu ni mwanamke mrembo, Zuchu ni mwanamke mzuri ambaye ukiangalia hata wakitembea wanaendana, kila mmoja anasema wao, hii kapo imekaa imetulia. Na ukiangalia Zari the Boss Lady ni mtu mzima kidogo, yani amempita mbali sana msanii Diamond Platnumz. Ukiangalia Diamond miaka yake, lakini pia ukimwangalia Zari the Boss Lady, Diamond ana miaka 36, Zari the Boss Lady ana miaka 45. Ukiangalia wampishana mbali sana, almost kama miaka 9 yote Diamond Platnumz amepitwa na mwanamama Zari the Boss Lady. Anyway, tunaweza kusema umri sio kitu chochote, umri it's just a number, lakini moja kwa moja haya maamuzi tuweze kuwaachia wote wawili. Kitu ambacho Zari amekifanya leo ni kutaka tu kuthibitishia mashabiki kwamba yeye hajataka kumlazimisha Diamond aje kwake, bali Diamond yeye ndo anamlazimisha aje kwake, yani warudiane, lakini Zari yeye hayupo tayari, kama ambavyo watu wengi wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba tayari wamekubaliana, na namna ambavyo Juma Lokole aliweza kuileta hii habari na kudai kwamba Zari amekubali kurudiana na Diamond na muda wowote saa yoyote Zari the Boss Lady anatia mjengoni. Basi Zari ameamua kukanusha kwamba yeye hawezi kabisa kumsamehe Diamond Platnumz, kwa sababu ukiangalia hata katika hii message ambayo msanii Diamond Platnumz aliweza kumwandikia Zari katika ukurasa wa WhatsApp, Zari the Boss Lady alimwambia forget about that Mondi, kwamba sahau kuhusiana na hilo. Yani ameweka msimamo wake moja kwa moja, hatamani kabisa kurudi nyuma, hatamani kabisa kurudi katika yale mateso ambayo Diamond Platnumz aliwahi kumpitisha hapo nyuma, na ndio maana ameamua kusimamia msimamo wake. Na huku ukiangalia Diamond yeye anatamani Zari arudi kwake, lakini kwa Zari imekuwa ni ngumu. Zari bado anaendelea na maisha yake na wala hataki kabisa kurudi nyuma, na ndio maana ameamua kuthibitishia mashabiki kwamba yeye hatamani kurudi kwa Diamond, bali Diamond yeye pekee ndiye ambaye anatamani Zari the Boss Lady awe katika upande wake, na ikiwezekana aweze kufunga naye ndoa, awe mke wa pili, Zuchu mke wa kwanza, Zari awe mke wa pili. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri Diamond Platnumz endapo akakubaliwa na Zari the Boss Lady kwamba waoane, kitakuwa ni kitu kizuri kweli kwa Zuchu au itakuwa ni jambo la kushangaza na la kuchekesha, kwa sababu Zuchu ni mdogo lakini Zari the Boss Lady ni mkubwa, lakini Zuchu atakuwa mke mkubwa? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.